Wenyeji wa Kibwezi Mashariki katika kaunti ya Makueni wanaishi kwa hofu baada ya mwalimu mmoja kufariki baada ya kushambuliwa na ndovu. Maiti ya mwalimu huyo ambaye ni naibu mwalimu mkuu katika shule ya msingi ya Mbiuni, Isaac Githiga, haijapatikana hadi sasa na anadaiwa kuvamiwa wakati akielekea mkutanoni. Polisi wanasema kuwa nguo zake pamoja na kitambulisho chake vilipatikana na watoto waliokuwa wakilisha mifugo katika sehemu hiyo.
Imefika wakati ambapo sisi kama raia wa hapa tunaona ni vizuri tubadilishe haya machungu ya kuwe furaha. We want to change this pain to gain. And the only way this can be done is by erecting an electric fence such that the boundary between wildlife and human beings is defined.